Wazungu wana msemo wao mmoja, wanasema love is the most beautiful thing to have, hardest thing to earn and most painful thing to lose. Kwamba upendo wa kweli, tunazungumzia true love, ni kitu kizuri sana ukikipata kwa mtu ambaye unampenda na yeye anakupenda kwa upendo wa kweli, lakini ni ngumu sana kuupata huo upendo wa kweli, na kama ukifanikiwa kuupata inauma sana pale ambapo utaupoteza. Ndio maana hapa mwishoni anasema and most painful thing to lose. Hamisa Mobetto right now yuko ndani ya Huba Zito. We don't know kama yuko ndani ya true love au upendo wao ni fake, cause right now tumezungukwa na watu feki, upendo feki, kila kitu ni fake. Tuko kwenye dunia feki, lakini haimaanishi kwamba watu ambao wana upendo wa kweli eti hawapo. Wapo. Pengine right now partner ambaye yuko naye ndani ya mahusiano ndiye mtu sahihi, hatujui, au ni mtu feki kama walivyokuwa watu feki wengine. Right now Hamisa Mobetto yuko ndani ya Huba Zito, na hizi ni baadhi ya picha zinazomuonyesha akiwa na mpenzi wake mpya anaitwa Kevin, wakiwa kwenye mapumziko. Right now wanakula bata. Tumeshuhudia jumbe mbalimbali za mapenzi baina ya Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake huyo Kevin Sowax. Naona jina lake ndo linasomeka hivyo. Mwanzo kabisa tuliona mpenzi wake ambaye ni Kevin akiandika a very heartfelt message kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, from the moment I saw you, I knew you were the one. The more I got to know you, the stronger my feelings grew. I am grateful to have you in my life and excited for our future experiences. Kwamba tangu mwanzo tu, for the first time, mwanzoni kabisa nilipokuona au kukutilia machoni kwangu, nilijua tu wewe ndiye yule ambaye nilikuwa na kuota au na hisi au na tamani kuwa na wewe. The more I know you, pale ambapo nilizidi kukufahamu, hisia zangu zikawa zina grow strong. Ninajivunia sana kuwa na wewe kwenye maisha yangu na niko excited for our future experiences. Na akamalizia kwa kusema kwamba this is just the beginning, kwamba huu ni mwanzo tu. Hiyo ni baada ya kumzawadia Range mpya kabisa Hamisa Mobetto. Hamisa pia akaandika ujumbe kwa mpenzi wake huyo akisema kwamba this chapter of my life is called everything I prayed for and more. Na leo hii ameandika ujumbe mwingine akisema kwamba everybody has an addiction, mine happens to be you. Kwamba kila mtu ana uraibu, mimi uraibu wangu ni wewe Kevin Sowax. Leo nimemwandalia shemeji yenu breakfast kidogo, amekula afu amekula tena. Sasa hapa ni kama anawakera maex wake, right? Diamond Platnumz miongoni mwa maex wa Hamisa Mobenga au Hamisa Mobetto. Alafu kuna ujumbe mwingine aliuandika siku ya jana akisema, namuomba Mungu wa mwisho awe ni wewe Kevin Sowax. Right now wanaumia ni wale maex wa Hamisa Mobetto ambao wanampenda Hamisa Mobetto. Kuna hii story ambayo baadhi ya watu wanaifahamu, ni za chini chini ya carpet, zinadai kwamba wakati Hamisa Mobetto yuko na mpenzi wake Kevin Sowax huko Dubai, Diamond Platnumz pia alikuwepo kwenye club ambayo Hamisa Mobetto alikuwepo na mpenzi wake huko Dubai, pamoja na Ommy Dimpoz. I don't know kama huyu Kevin Sowax anafahamu kama Hamisa Mobetto ni ex wa miongoni mwa masuperstar wa hapa East Africa, I mean DIAMOND Platnumz. I don't know. So baada ya kumuona Diamond kwenye ile club, Kevin Sowax akawa excited na ni miongoni mwa mashabiki, wanadai hivyo, ni miongoni mwa mashabiki wa Diamond Platnumz, akataka kwenda kumsalimia Diamond, lakini Hamisa ki design fulani kama akakaza hivi, akawa anamkazia cause anafahamu kwamba Diamond na yeye ndio hivyo tena naniliu, right? Walishawahi kuwa naniliu, lakini end of the day Kevin Sowax akashindwa kujificha, akaforce mpaka kwenda kumpa salamu Diamond Platnumz. Hizo ni story ambazo baadhi ya watu hawazifahamu, lakini baadhi ya watu wanazifahamu. Hazijathibitishwa bado na Hamisa Mobetto, lakini pia Diamond Platnumz hajazithibitisha, lakini story ambazo zipo na lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii new couple in town? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MADDLE, that's my name. Bye bye till the next time.